Mkutano huu wa siku ya Kiyama, yambaghi, yatakikana kwa kila mwenye akili, alla yunsa, huu mkutano usije ukapita muda ukasahauliwa. Yani kila Muislamu siku hii wakati wote awe anaikumbuka. Na ndiyo maana Mtume wa Allah akatwambia moja ya njia ya kuikumbuka siku hii na kuweka maandalizi yake, anatuambia akthiru dhikra hadhimi ladhati, katika maisha yenu fanyeni wingi wa kumkumbuka mkatishaji wa starehe. Kuna watu walikuwa wanatembea kwa king'ora, kaja mkataji wa starehe kawakata na starehe zao. Kuna watu walikuwa chai wanakunywa Nairobi, chakula cha mchana South Africa, lakini kaja mkataji wa starehe kawanyakua. Kuna watu ilikuwa wakitaka kupita wao, barabara nzima inazuiwa, wapite wao kwanza, kaja mkataji wa starehe kawachukua. Basi Mtume anatuambia ili uwe na maandalizi ya siku ya Kiyama, mkumbuke huyu tu. Rudi nyuma hapo, palikuwa na mabwana gani? Wana ukubwa wa kiasi gani? Hata katika hii nchi yetu unaweza ukawakuta wengine wakafanya jeuri hata kufika kusema anayeogopa Mungu asiwepo hapa. Haya, wako wapi? Akthiru dhikra hadhimi ladhati, fanyeni wingi sana sana sana. Kuna mauti yatakufarikisha na mpenzi wako, awe mama watoto, anakupenda wakati wa kula anakunawisha, wakati wa kulala anakufunika shuka, wakati wa kwenda kukoga anakubeba, ukifika chuoni anakuweka katika mapaja ili ukoge ukiwa umekaa katika mapaja. Lakini haya yote haya yasikusahaulishe hazimi ladhati. Yuko mtu anakuja kukata starehe hizo, mkumbuke huyo. Hata akikwambia bwana, nipe nafasi tuzungumze na wewe, mwambie tushazungumza sana, sasa hivi tuzungumze na Rabbul Alamina, Rabbul Izzati Salam. Wakati huu sasa ni zamu yake mimi na wewe, twende tukachukue udhu, mama watoto, kama unanipenda kweli kweli, mimi nataka sasa hivi tuzungumze na Allah Jalla Jalalu. Mwambie hivyo, akthiru dhikra hadhimi ladhati, fanyeni wingi, fanyeni wingi na bidii. Wal amru yaktadhi alwujuba, mtu kumkumbuka mkataji wa starehe. Tafsiri ikaja almaut, mkataji wa starehe ni kifo, eh? Saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu. Mimi nimeuliza mji huu wa Unguja jamani, niliondoka nikaenda zangu Saudia, mimi niliondoka nikaenda Marekani, mimi niliwaacha marafiki zangu hapa mchangani. Nakuja mchangani ninawauliza rafiki zangu wako wapi? Saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu, wapenzi wangu wamefanya nini, mboni siwaoni? Faqalat liya aqama alqaumu ayyaman faqad rahalu, au unaowazungumza kweli waliishi hapa, lakini fulani kaondoka mwaka juzi, fulani kaondoka mwaka 95 ule ulioondoka, fulani kaondoka 2010, yule rafiki yako kaondoka, hata kaburi lake halijakauka bado. Ayyama faqad rahalu, anasema fakultu aina atlubuhum, hawa marafiki zangu wameondoka, unasema wamekwenda wapi? Niwafate, ninawahamu. Anasema fil quburi fanu, hawa watu washakuwa makaburini, wamekufa. Laqaw wallahi ma amilu, yale walioyafanya huko ndio walioyakuta, eh? Kwa hivyo akaendelea yule bwana akatwambia, da'il hirsa ala dunia, kama pupa lako unaipigania dunia acha. Da'il hirsa ala dunia wa fil aishi fala tatmau, leo usifikirie kesho kama utafika. Ikiwezekana leo simama usiku umwambie Mola wangu, ya Rabbi, pengine kesho siamki, na kuomba kwa mara ya mwisho, mimi mja wako hakiri na dhaifu, dunia ilikuwa imenichezea, ujana ulikuwa umenisumbua, lakini narudi kwako ya Allah na kuomba kwa mara ya mwisho unisamehe yote niliyoteleza.
Wa fil aishi fala tatmau, kesho sio siku yako, mpaka ufike kesho ndo usasema alhamdulillahi nimeamka, lakini kesho sio siku yako.